Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, ikiwa bado tunaendelea kupiana adhkari mbalimbali, tuendelea kupiana faida mbalimbali, tuendelea kupiana mambo muhimu mbalimbali hasa yanayohusu dini yetu. Katika kipindi kilichopita tumeona faida ya adhkari ile tuliyoitaja, na tukatoa fadhila zake, na tukatoa faida zake, na tukatoa umuhimu wake, na tukatoa fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa ikiwa tunasoma adhkari hizo. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuja na adhkari nyingine ambayo nzuri unaweza ukaitumia katika maisha yako na ukafanikiwa. Adhkari yenyewe ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Bwana Mtume, man qala fi kulli yawmin la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin mi'ati marra ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala fi kulli yawmin, mtu yoyote atakayesema kila siku la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin mi'at marra, ukisema hii la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin mara 100 kila siku, basi ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqi makhraja, kila sehemu ya dhiki ya maisha yako Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia njia iliyokuwa nyepesi. Ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, kila sehemu ya dhiki katika maisha yako Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia njia iliyokuwa nyepesi, atakufungulia milango wa riziki utakapokuwa unasoma la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin mara 100 kila siku. Allah katika maisha yako magumu, basi Allah atayafanya mepesi. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana. Ukisoma hii mara 100 basi utapata hayo mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza nayo kwamba kila maisha magumu kwenye dhiki Allah anakujalia njia. Lakini pia wa min kulli hammin faraja, kila utakapokuwa na matatizo, kila utakapokuwa na misukosuko, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa faraja, anakufariji, anakupa mambo ambayo we mwenyewe ukiyapata utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini la tatu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Utajiona unapata pesa, mambo yako yanafunguka kwa sababu umesoma adhkari hii mara 100 kila siku. Jitahidi soma inshallah la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin mara 100 kila siku. Allah atakupa mambo matatu hayo katika kila maisha magumu, Allah atakuwekea wepesi, na pia Allah katika kila shida Allah atakufanyia wepesi na atakupa faraja. Lakini pia la mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku sehemu ambayo hukuitarajia. Usisahau kufuatilia darasa hizi, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma mbele uwe unaipata. Tukutane katika pati nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.